Kufuatia agizo ambalo waziri wa mambo ya ndani ya nchi Patrobas Katambi ameweza kulitoa kwa IGP Camillus Wambura kupitia Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambapo ameagiza jeshi la polisi kupitia kwa IGP Camillus Wambura isitoe kibali cha aina yoyote kwa vyama vya siasa kuweza kufanya mikutano ya hadhara kuelekea hiki kipindi ambacho tupo, ambacho kipindi kilichojaa hofu na taharuki kuelekea katika maandamano yatakayoenda kufanyika tarehe 7 mwezi wa 7 mwaka 2026, maandamano ambayo yamekuwa yakitangazwa sana katika mitandao ya kijamii na wanaharakati mbalimbali. Sasa kutokana na agizo hilo au tamko hilo au zuio hilo ambalo limetolewa la kuzuia mikutano ya vyama vya siasa, watu mbalimbali wamekuja na kupinga agizo ambalo limeweza kutolewa na waziri wa mambo ya ndani Bwana Patrobas Katambi. Sasa mtazamaji na mfuatiliaji wetu, Askofu Benson Bagonza pamoja na wakili Boniface Mwabukusi wameweza kuandika mambo kadhaa ambayo tungependa wewe uweze kuyajua. Ni mambo gani wameweza kuyaandika Askofu Benson Bagonza pamoja na wakili msomi hapa tukimzungumzia Bwana Boniface Mwabukusi ambaye huyu ni rais wa chama cha wanasheria Tanganyika, yani Tanganyika Law Society. Wakili Boniface Mwabukusi ameweza kufunguka mambo mengi hapa na kuahidi kwamba atafanya kitu nje na ndani ya Tanzania kuweza kupinga hiki ambacho kimeweza kutolewa na waziri huyu wa mambo ya ndani ya nchi Patrobas Katambi. Sasa twende moja kwa moja tuweze kujua ni kipi ameweza kukisema Baba Askofu Benson Bagonza. Yeye ameanza kwa kusema kwamba jamani, msimuonee Katambi, sio Mjaruo, ni Wajaruo tu ambao huwa wanasimamisha saa ili kuweza kuokoa muda wasichelewa na kukwenda. Katambi si mmoja wao, yeye ni Msukuma getegete. Akamalizia kwa kuweka na vihimoji vya kucheka mpaka vinatoa machozi. Akasema tena kwamba tatizo sio Katambi, tuna mgongano sugu kati ya majasusi wanasiasa na wanasiasa majasusi. Hawa ni watu wawili tofauti. Nitaeleza siku nyingine jambo hili. Mnaogopa kuchanganya dini na siasa, ogopeni pia kuchanganya ujasusi na siasa. Akasema kwamba kuna mambo 9 yanazua maswali. Jambo la kwanza akasema Pasco Chenyere jasusi mwanasiasa kamrushia mpira spika mwongozo. Spika akatuliza kifuani akampasia mpira Katambi mwanasiasa jasusi. Katambi akajifunga goli kwa kuinuka na kutamka na tamko la serikali. Imekaa saa ngapi? Kama ilikaa, kwa nini wampange Pasco na spika? Wameuza mechi. Lakini jambo la pili akasema kwamba zuio la mikutano likatolewa bungeni. Tuseme ni bunge limezuia mikutano? Hili ni swali kaliuliza. Lakini jambo la tatu akasema kwamba limetamkwa na waziri. Tuseme ni waziri kazuia? Alihisha piga chanjo ya kumkinga na kirusi cha kuvunja katiba. Alishapiga chanjo ya kumkinga na kirusi cha kuvunja katiba? Yani hapa anauliza. Lakini jambo la nne akasema waziri katamka neno heti kwa niaba ya amiri jeshi. Je, ni rais kazuia kupitia waziri?
tena kupitia muhimili mwingine? Na msimchonganishe rais wetu. Akamalizia kuweka kihimoji cha kutoa tano hapa. Lakini jambo la tano hapa Askofu Benson Bagonza akasema kwamba IGP kaagizwa kukiuka katiba, atatii? Akitii, nani mkosaji? Aliyeagiza au aliyetii? Jambo la tano akawa ameliweka hivyo. Lakini jambo la sita akasema kwamba kwa nini waziri akusubiri waziri mkuu ndiye atoe zuio hilo kwa niaba ya serikali wakati anaahirisha bunge? Jambo la sita na jambo la saba akasema kwamba kwa nini serikali isitumie TCD au msajili wa vyama wakaitwa wadau na kushawishi wakubaliane kuvunja katiba? Lakini jambo la nane akasema kwamba je, zuio au katazo la mikutano au zuio au katazo la kutumia katiba, yaani kwamba katiba imeenda likizo kwa muda. Hatua hii hufanyika nchi ikiwa vitani au wale jamaa zangu majirani wa Wajaruo wanapoamua kuchanganya cha Arusha na siasa. Akaweka kimoji cha kucheka hapa, akasema kwamba sasa tunaomba katiba mpya ya nini ikiwa iliyopo haina kazi mpaka inaenda likizo? Hapo akawa amemalizia jambo lake la nane ambalo limeweza kuibua maswali ambayo hayana majibu. Lakini jambo la tisa akasema kwa upole, hivi mikutano ya kisiasa ni haki ya kikatiba au ni fadhila za serikali kwa wananchi? Please, nimeuliza kwa upole tu. Akasema kwamba ushauri, kwa kuwa umeanza kama mchezo wa kuigiza, tujifanye igizo limeisha, tuendelee na mishemishe zetu za weekend. Alafu akasema kwamba alafu msiende kubugudhi wageni kwenye hoteli usiku wakati wa doria, mtaona yasiyowahusu. Ishia mapokezi kwa kunyata. Kama kuna Mjaruo anataka kuandamana, subiri papambazuke, mdake Tanganyika jeki. Hata kama Tanganyika haipo, mpeleke kwa polisi, sio safe house. Makatazo haya yaishia hapo kwenye siasa. Msiguse mikutano ya dini, harusi, jando wala Yanga atakapomfunga Simba. Goodbye. Wajaruo, kuweni macho. Kuna jamaa ana kisu kikali na anatairi bila ganzi. Akaweka kiimoji cha kuficha kama kinaficha macho hivi kinaona aibu, alafu akaweka kiimoji kingine cha mtu akiwa anakimbia. Hapo Askofu Benson Bagonza akawa amemaliza kutuambia kile ambacho alikuwa anataka kutuambia kuhusiana na hili katazo la waziri wa mambo ya ndani ya nchi Patrobas Katambi kwa kile ambacho ameweza kumwagiza IGP Camillus Wambura kwamba asitoe kibali cha aina yoyote kwa vyama vya siasa kuweza kufanya mikutano ya hadhara, hata kama ni Chama cha Mapinduzi CCM kisipewe kibali hicho cha kufanya mikutano ya hadhara. Sasa hapa rais wa chama cha wanasheria Tanganyika, hapa tukimzungumzia Boniface Mwabukusi, yeye amesema kwamba tutachukua hatua za kimataifa dhidi ya agizo la waziri Katambi. Rais wa chama cha wanasheria Tanganyika TLS Wakili Boniface Mwabukusi ametangaza ya kuwa wamejipanga kufungua mashauri mazito ya kisheria ndani na nje ya mipaka ya nchi, akisisitiza kuwa agizo la kuzuia mikutano ya kisiasa ni batili na linavunja katiba ya nchi. Msimamo huu umekuja kufuatia tamko la waziri wa mambo ya ndani ya nchi Patrobas Katambi alilolitoa bungeni jijini Dodoma leo tarehe 26 mwezi wa 6 mwaka 2026, akiliamuru jeshi la polisi chini ya IGP Camillus Wambura kusitisha utoaji wa vibali vya mikutano ya kisiasa kwa vyama vyote kwa hofu ya maandamano ya tarehe 7 Julai. Kupitia taarifa rasmi iliyosambazwa kwenye mitandao yake ya kijamii, Wakili Boniface Mwabukusi amebainisha kuwa viongozi na watendaji watakaothubutu kutekeleza kile alichokiita amri haramu watawajibishwa kibinafsi na kimataifa, kwani waziri wa mambo ya ndani hana mamlaka ya kisheria ya kuweza kutoa agizo hilo. Waziri wa mambo ya ndani hana mamlaka yoyote ya kuzuia au kutokuzuia mikutano inayoruhusiwa kisheria. Aidha, si jukumu la IGP kutoa vibali vya mikutano au ruhusa ya mikutano. TLS imepokea kwa mshtuko taarifa hizi na tutakaa na kuona namna ambayo tutachukua hatua za kisheria za ndani ya nchi na nje ya nchi dhidi ya yeyote atakayejaribu kutekeleza agizo hilo alamu na batili, alisema Wakili Boniface Mwabukusi, na ni mwisho wa kumnukuu. Mwabukusi ameweka wazi kuwa mikutano ya ndani na ya hadhara ya vyama vya siasa inaratibiwa na vyama vyenyewe kisheria, huku jukumu la jeshi la polisi likiwa ni kutoa ulinzi pekee na si kupiga marufuku. Hivyo hatua za dharura za kisheria zinaenda kuchukuliwa kuweza kulinda utawala wa sheria hapa nchini Tanzania. Mwisho wa kunukuu kile ambacho tulikuwa tunakusogezea uweze kukijua ni kipi ambacho ameweza kukisema Wakili Boniface Mwabukusi. Tuachie maoni yako kwenye comment section hapo chini, utuambie ni kipi ambacho unacho kikubwa. Tuachie maoni yako kuhusiana na hiki ambacho ameweza kukisema Askofu Benson Bagonza na hiki ambacho ameweza kukisema wakili na rais wa chama cha wanachama au wanasheria wa Tanganyika, yani TLS au kwa Kiingereza tunakiita Tanganyika Law Society. Tuachie maoni yako, tuambie ni kipi ambacho unacho. Tukutane wakati mwingine na wasaa mwingine.